Tunaomba senate ambaye mheshimiwa senator mheshimiwa hapa ya kwamba wacha sisi kama MCAs tuweze kuoversight governor, na tukishindwa tutakusukumia.
Mheshimiwa Kutitila, huyu seneta huyu hapana rika yako. Wewe deal na mimi Edu, deal na Obed. Huyu seneta huyu wachana na yeye, wapambane huko juu national government na mambo ya rais. Asante.
Hawa raia walinituma nifanye kazi kule Senate ya kufanya oversight. Na hivi karibuni tumegundua, hata hii makamati Kititila unaongea, tutaanza kuwaita Senate tujue kwa nini hamfanyi kazi yenu hapa chini. So ukiona inakuja napita nafika Senate, iko maneno. Na hiyo gazeti ulisoma, nimeshangaa uliona mambo ya walimu, lakini ukuona mambo ya pesa imepotea kwa hiyo hospitali ambayo iko hapa. Sasa usome vizuri. Mimi kama seneta wenu nitawaambia ukweli. Nataka niombe viongozi ambaye tulichaguliwa hapa na hawa raia si wajinga. Mimi ni Msabaot, gavana ni Mluhya, iko Wakikuyu wamechaguliwa, iko kabila zote mmechagua hapa Trans Nzoia, kumaanisha hamkuwa wajinga. Sasa mmeongea vizuri sana, ila tu naelewa mkiongea ukweli labda hiyo 84 inaweza nyongwa kidogo, lakini my governor, please, with due respect, tunakupenda lakini wacha mambo ya ukabila tafadhali. Mimi naomba mahali tunaelekea tutapigana vita hapa Trans Nzoia kwa sababu ya matamshi hiyo ya ukabila.